Mama, Rosie, Rose, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 8, 10.
Onga mama, onga, onga mama, onga, onga mama, onga, onga mama, onga. Gently down the stream, Mary, Mary.
Wewe mwanaume wewe.
Ai!
Ona venye nyumba inakaa. Eh? Hebu ona kitanda. Niangalie hapa wewe mwanaume. Nyumba inakaaje? Hata huwezi fikiria utandike kitanda. Shwari. Ona manguo.
Lakini unanichapia
Ona manguo. Hebu amka. Kazi ni kucheza cheza na mtoto lakini huwezi cheza na hizo vyombo. Hebu zioshe kichwa hii. Osha hizo vyombo. Hauna haya. Yaani mimi nitoke huko nje nikutafutie, nikuje nikufulie nguo mimi.
Ndio nimetoka dosa alafu unanipiga hivyo surely.
Nichomeke na jua, nichomeke na jua. Nivae hivi venye navaa juu yenyu, lakini huwezi osha hata hizi vyombo.
Lakini mke wangu.
Venye tu uliamka hivyo ndo nyumba iko. Eh?
Nikuulize swali.
Uliza.
Mbona unanipiga hivyo?
Nyumba inakaaje shwari?
Hapana, mbona unanipiga hivyo?
Nyumba inakaaje?
Mbona unanipiga hivyo? Ndio natoka kwa doza, hata wewe pia unajua nilikuwa mgonjwa.
Hata huwezi shwari, hata kuamka utandike kitanda, huwezi fikiria.
Lakini
Wewe ni mwanaume wa aina gani wewe?
si ati siwezi, si ati siwezi. Nilikuwa hapa nacheza na mtoto.
Mtoto kazi gani?
Sasa mtoto atakosa nikakosa kuweka mtoto busy.
Hey, bwana huyu. Kuamka tu utandike kitanda, hiyo ina kazi gani hiyo?
Lakini hizi nao ni vitu gani nilioa, lakini ukweli tu. Hizi ni maisha gani unaleta?
Eh, ulioa watu wafupi.
Hata kama ni watu wafupi. Sasa shida iko wapi hapo? Eh?
Nyumba ni chafu. Na saa hii saa ngapi? Acha nikwambie saa hii saa ngapi?
Lakini sasa ni nini unaleta maneno mengi hivi?
6 hata hujaosha nyumba.
Mbona unaleta maneno mengi hivi?
6 hata hujaosha nyumba.
Kuosha nyumba ya nini? Si hizi ni kazi zako?
Kazi zangu gani?
Eh? Kwani kazi ya mwanamke kwa nyumba ni nini?
Hey. Tulishift, mi ni mwanaume, we ni mwanamke.
Tulishift kutoka siku gani? Tulishift
Kutoka ile siku yenye ukwenda kazi.
kazi. Sasa kazi ndio shida, si ndio?
Eh.
Juu siendi kazi sasa ndio shida, si ndio?
Enda kazi, mi nifanye kazi za nyumba, sawa?
Hey, sasa juu ya kazi.
Toka, sikiza, toka enda ufanye kazi kama mwanaume mwenzako, unasikia?
Lakini si hizo kazi nakunga natafuta. Si unga natafuta kazi kila siku hapa natoka naenda kutafuta kazi. Na sipati.
Mwanaume ni kujituma.
Sasa nijitume kama haiko, nijitume kama sina anga naenda ama wanajituma aje?
Ujei ziko.
Eh?
Ni nini? Ni nini wewe?
MJC nimetafuta.
Nayo.
Si ni siku mbili ndio, hata si siku mbili. Ni yani tu hata sijui ni tu, I think 2 weeks ndio nimekosa hapa kazi. 2 weeks. I've been with you. Hizo miaka 5 nikikuwa nimekulisha. So only 2 weeks ndio utakuwa unanilaumu?
Unaona hiyo English yako, ungeenda uambie Kasongo hivyo angekupea kazi.
Wacha nikwambie, hata bibi ya Kasongo mwenyewe anafanya kazi kwa nyumba. Wacha nikwambie, na si ati yeye mwenyewe hana kazi serikalini, ako na kazi kwa serikalini.
Sikia. Ah ah.
Lakini akifika kwa nyumba ni bibi.
Hana. Naye kwambia bibi ya Kasongo anafanya kazi. Yeah?
Unawacha nikwambie, anafanya kazi.
Ako na wafanyikazi, unasikia? Mimi nitoke nichomeke na jua shu.
Ha.
Na venye nilikuwa mweupe ona, hebu ona ngozi yangu venye inakaa juu yako.
Hatunasema tu mimi nifanye kazi kwa nyumba.
Fanya kazi ya nyumba.
Sitafanya.
Maneno ishi hapo, fanya kazi ya nyumba. Na sitaki kusikia.
Sitafanya kazi yoyote hapa, sitafanya kazi.
Ah ah.
Ukipenda ufanye tunataka, sitafanya kazi.
Ush. Ush. Fanya kazi ya nyumba.
Nimekuambia sifanye hapa kazi.
Toka ndio ukafanye basi kazi.
Hizo ni ujinga, siwezi.
Ndio utafute kazi. Kazi yako tu ni kucheza na mtoto huku.
Hiyo nitakuwa hapana.
Lakini huwezi fikiria kufanya kazi zingine. Wewe, usiniletee wewe.
Hiyo nitakuwa nimewaangusha wanaume wenzangu.
Hauna haya.
Siwezi osha vyombo. Ikae. Kama ni kulala njaa tulale njaa.
Na mbona mimi naibisha wanawake wenzangu mbona? Mbona naenda kufanya kazi na wewe surely?
Kuaibisha wapi maandiko mwanamke kufanya kazi?
Mwanaume, yani mimi naenda kutafuta kazi ndo wewe ukule. Uko kwa nyumba, nitoke kazi nikuje nikuoshe nguo, nifanye kazi za nyumba.
Mtoto ndio huyo, hata huwezi osha mtoto.
Nakuuliza swali mami, hiyo kazi umeifanya ukinilisha kwa siku ngapi? Hiyo ndio swali.
Kwa mwezi mmoja bwana.
Mwezi mmoja. Basi okay, umeleta mwezi mmoja, si ndio? Hiyo mwezi mmoja mimi nimekulisha kwa miaka ngapi kama tuko kwa hii ndoa? Miaka ngapi?
Lakini wewe unaangusha wanaume wenzako shwari.
Mbona
Kwa nyumba bwana.
kuangusha aje? Kwani kazi si natafuta?
Kwa nyumba. Ah.
Nifanye aje? Niende nigongwe na gari kwa barabara?
Ne.
Niende nigongwe kwa gari kwa barabara ndio ujue unakula.
Mwanaume ni jasho.
Hii nyumba tuna
Mwanamke ni perfume. Sawa. Mwanamke ni perfume, mwanaume ni jasho.
sasa kazi yangu ni kununulia perfume, si ndio? Unuke perfume, si ndio?
Fu, unasikia ninanuka jasho juu yako. Eh?
Sasa okay, hii kazi kama iko hakuna ndoa, si ndio?
Sasa mimi nimekuwa mwanaume.
Lazima kazi ikuwe ndio ndoa iendelee, si ndio?
Eh.
Lazima pesa na kazi ikuwe kwa mwanaume kama mimi ndio ndoa iendelee, si ndio?
Eh, ndo iendelee.
Hiyo ndio maisha iko, si ndio?
Mhm.
Alafu najiita bibi yangu, si ndio? You call yourself my wife, si ndio?
Mhm. No.
Acha nikuambie kitu.
Mimi ni Mama Rosie.
Wacha nikuambie kitu Mama Rosie.
Mimi ni Mama Rosie.
Anakuambia tu Mama Rosie. Kila siku vile unaona kwa hii nyumba, hutanibadilisha nikuwe mwanamke.
Mm.
Nimekataa. Sikudanganyi, nimekataa kabisa. Hautanibadilisha nikuwe mwanamke.
Na mbona unanibadilisha kama mwanaume?
Nimekubadilisha kama mwanaume.
Ehe, mbona mnaenda kutafuta kazi?
Nimekubadilisha kama mwanaume. Si kazi ulikuwa unafanya hata before, hata pia mimi before niwachishwe kazi.
Ewe.
Si bado ulikuwa unafanya hiyo kazi?
Wewe.
Pesa yako umetoa ushainunulia tanguo kwa hii nyumba.
Eh?
Si ni chakula ndo unanunua?
Na nishai kununulia hadi boxer.
Mwezi hata mwenyewe rent bado hujalipa. Box sasa ununulia juu ya zawadi. Hebu kwa juu nanunulia kwa sababu sina.
Zawadi gani?
Unanunulia kwa sababu ya nini?
Ushaninunulia nini? Wewe umeninunulia nini?
Kwani hizo miaka zote huku ulikuwa unaishi hapo ulikuwa unavaa aje kama sikununulia kitu?
Ah. Ah, bwana wewe, wacha zako wewe.
Ati niache zangu?
Wacha zako.
Acha hizo bwana, mimi naona kwambia tu ukweli. Si ati hutanibeba kwa hii nyumba hivyo. Ati juu ati sina kazi, sina nini, hutanibeba kwa hii nyumba hivyo. Hiyo nimekataa. Hiyo nimekataa.
Shh.
Shia nini?
Hello. Hi. Uko poa? Eh.
Siku unaongea na simu, sikuja ongea huku na simu.
Ati? Ah, ni nyanga, ni mtu mwingine hapo mwenye ananga akili ndo anapiga kelele kwa ploti. Sijui hata ni nani, ni maneiba.
Yaani
Unajua kawaida kukaa kwa plot yenye miko rentals venye inakuanga. Hiyo ndo shida. Si unaona nilikwambia unitafutie nyumba ya mansion yangu bwana. Mm?
ah!
Eh. Walai. Walai. Ah. Uko serious?
Wewe acha ujinga. Lete, yani unaongea wewe mwanaume mwenyewe kwa hiyo simu wewe.
Uko serious? Sawa, nitakucall baadaye.
Wewe mwanaume ambao uko kwa hiyo simu. Kuja hapa, acha ujinga. Kuja hapa, keti hapa, acha ujinga.
Nitakucall baadaye, sawa? Sawa?
Acha ujinga, keti hapa, acha ujinga. Kata hiyo kola haraka.
Sawa, tutaongea baadaye.
Kata hiyo kola. Na kata hiyo kola haraka, nitakuumizana na wewe.
Achana na huyo. Tutaongea baadaye.
Nani unaongea naye kwa simu hivi?
Ni nini wewe?
Ni nani unaongea naye kwa simu? Nimesema nani unaongea naye kwa simu?
Ni boss wangu.
Boss gani unaniita nyang'au? Boss gani alafu unaniita nyang'au kwa simu hapa ati mimi napiga kelele hapa ati mimi sijui ni mnani nyang'au? Is that the way? Boss wako.
Ni boss wangu.
Boss wako.
Yeah.
Alafu unaongea mambo ya nyumba. Asijui nyumba gani?
Susikize, kumbe yako unapenda kupiga kelele mingi. Susikize hata mimi nijiongee. Kazi tuli. Huwezi tulia. Huyu ni boss wangu. Hataki mtu mwenye ameolewa, unasikia? Unaona nimemwambia ni nyanga wengine wa plot ndo wanapiga kelele, unasikia? Unajua venye ananipanga mshahara poa.
Ati hataki mtu ambaye ameolewa.
Hataki mwanamke mmoja ameolewa.
Hautaki dem ambaye ameolewa.
Si ni kazi ya nyumba ni nini?
Kazi ya nyumba na mtamolewa na mtajaolewa inaendana wapi na wapi? Inaendana wapi na wapi? Kazi ya nyumba na mtu ameolewa na mtu ambaye hajaolewa inaendana wapi na wapi? Hata mtu ambaye amekuwa na watoto saba anaweza fanya housemaid. Kwani hiyo ni kazi gani? Ni ya kuuzana vinembe? Eh?
Hapana.
Hiyo ni kazi ya kuuzana nini hizo? Hmm? Ama ni kuuzana simu za siri ndio unaniambia ni kazi?
Hapana, susikize.
Eh?
Ni kuosha nyoka.
Kuosha nyoka gani? Kama ni kuosha nyoka kwani mtu haizienda haiwezi kuwa na mtoto ama haiwezi kuwa na bwana kwa nyumba?
Acha nikwambie, kazi kuosha nyoka.
Eh? We, wacha kunichezea kichwa, wacha kunichezea akili.
Unajua inaweza niuma. Inaweza niuma, unasikia?
Wacha kunichezea akili. Sasa sawa?
Alafu nanyi mumwanze kumfuata, unasikia?
Aish.
Hiyo ni kazi ya kuosha nyoka.
Lakini maisha inakuangaje lakini? Wacha unanichezea akili. Yaani mimi unaniona kama mtoto. I'm a very wise man. Na niko na akili zangu timamu.
Mhm.
I have knowledge. I can see and I can understand. Huyu ni mpenzi wako. Let me tell you the truth. Huyu mzee unatembea na yeye.
Huyu mzee nataka kujua kweli, nataka kuona chat zote zenye unaongea na huyu mzee. This is a old man. Nataka kuona. Na haitakuwa kuzuri kwa hii nyumba leo. Ndio utajua ya mamani.
Simu ya nani unataka kuona?
Hii simu ndo nataka kuona.
Simu ya nani?
Leta hii simu weka hapa, wacha ujinga.
Simu yako iko wapi?
Weka hii simu hapa, wacha ujinga. Weka hii simu hapa.
Simu yako iko wapi?
Nitaumizana na hii Mama Rosie.
Simu yako iko wapi?
Tutakosana na yeye, wacha kusmile kwangu nani leo?
Hey! Kuja, sukuje. Hey!
Nipe simu, acha ujinga. Acha ujinga. Ai! Kai kai. Hizo ni chat zote una chat na huyo mzee. Hizo ni chat zote uongo na chat na huyo mzee. Hizi ni chat zote una chat na huyo mzee.
Chat gani hizo? Ya kwanza imesema nini?
Ujue vitu ulikuwa na chat, si ndio? Unataka mimi nikae chini nianze kukusomea vitu na chat, vitu ziko kwa akili yako, unajua vitu uliandika kwa simu ukitumia huyo mbaba mzee. Ai.
Acha nikwambie, basi tulia nikuelezee basi, tulia. Unaona kazi yenye nafanyanga? Ni kazi ya kujiuza, ndio. Si uniangalie.
Unaniambia tu hivyo dereka ni kazi za kujiuza.
Susikize. Ah, naona siku natakanga ushike simu yangu ujue.
Lakini vitu nakuanga maisha nakuanga aje? Yaani you are just open telling me ati kazi za kujiuza.
Najiuzanga ndio tupate pesa ya kununua chakula. Tunaona venye mnavanga siku hizi vizuri na mtoto wangu. Si ndio? Si ndio? Smile.
Toa vitu zako kwa hii nyumba. Toka. Enda ufanye umalaya huko.
Hapana be. Hapana miamba.
Wacha kunichekia, beba vitu zako kwa hii nyumba, toka. Toka.
Hapana.
Toka. Toka vitu zako hapa kwa hii nyumba.
Hapana.
Toka kwa hii nyumba, toka uende. Huwezi kuniweka hiyo ujinga. Toka, toka uende. Ati nangwanga nafanya kazi ya kujiuza ili nipate kuona vile mnavaa vizuri. Nini nini? Hizo unaambia nani? Whom are you telling that? For real, unaniambia hivyo tena kwa upole. Yaani ni kama tu unaniongelesha, ni kama tunaongea mambo mengine ya mapenzi. Ni kama hata unaona ni kawaida sana, si ndio?
Hapana, mimi sina mahali pa kuenda. Mimi siendi tena.
Unaona ni kawaida sana, si ndio? Eh? Unaona tu ni kawaida sana, si ndio?
Si nimefanya hiyo juu ya, nafanya hiyo kazi juu yako na yako na mtoto.
Juu ya nani? Kazi ya kuuza kinembe unaniambia unafanya kwa sababu ya mtoto?
Si juu yako na mtoto. Ndio mtoto apate maisha mazuri. Ni nini wewe? Kwani uelewi? Ah.
Unaniambia unaenda kufanya kazi ya maid. Kumbe unaenda kufanya kazi ya hiyo, si ndio? Unalala na huyu mzee, si ndio? Pesa yenyewe muhimu ambayo uko nayo pia hakuna. Eh? Pesa gani hakuna? Ushaleta nini hapa? Eh? Yaani hata kama unaleta kitu, yaani
Sijaleta kitu. Ah ah. Statement yako ni umesema ninaletanga nini? Si ndio? Sijai kuletea kitu kwa hii nyumba.
sasa unauza kinembe na 200. 100.
Nawe kwambia ni 200.
Ushaileta hapa hata pesa inapita 1000.
Hey.
Ushaileta pesa inapita 1000.
Acha nikwambie, unaona hiyo hizo zingine narushanga kwa M-Pesa.
Nako ai.
Ngoja kwanza nienda na simu yangu usiibe pesa zangu zenye ziko kwa simu.
Toka nje.
Kwenda huko kwa fikiria huku kwako kuna nini? Naenda.
Na huyo mtoto usijaribu kumchukua, sawa?
Kwanza hii ni sawa.
Usijaribu kuchukua mtoto.
Ni sawa, nimeenda. Nafikiria utaniona kwa hii nyumba yako. Hata nimeteseka, umefanya nimeparara.
Wacha nikuambie, si unaona?
Toka hapa, hata nimeenda.
Si unafuata maisha, si ndio?
Eh.
Unafuata maisha mazuri, si ndio?
Ehe, eh.
Unafuata maisha mazuri, si ndio?
Ni maisha yako ni ya mateso tu. Hata huwezi tafuta kazi. Wewe ni mwanaume mgani?
Huyo mzee ambao unaona huyo mzee ambao unaona huyo mzee atakupea uzee na atakutupa.
Toka hapa. Hai. Eh. Hata nitupa.
Sikudanganyi. Ataenda naye wapi? Unadhani wasichana nikuulize swali.
Kuna wengine wazuri. Ah, acha nikwambie hata si yeye peke yake, kuna mwingine.
Usinikasirishe.
Hai.
Unadhani ni wasichana wangapi anafanyia vile anakufanyia? Unadhani wasichana wangapi?
Toka hapa, hata nimeenda.
Kuja hapa, yani unaenda tu hivyo, unaenda tu hivyo, si ndio?
Si umeniambia niende? Si umeniambia nitoke? Si umeniambia nitoke?
Yaani naongea unaenda tu hivyo, si ndio?
Si umeniambia nitoke?
Na unacheka na mimi, si ndio? Umeona hapa tutakucheka.
Unataka nilie? Unataka nilie? Ii, siwezi lia, lazima nicheke.
Unaona hapa tutakucheka, si ndio? Hebu kama hapa. Kuja hapa, kuja hapa, acha ujinga. Kuja hapa. Kuja hapa.
Nikuja nifanye nini? Si umenifukuza?
Nasema kuja hapa, wacha kuniangalia.
Si umenifukuza?
Wacha kuniangalia, kuja hapa. Wacha kucheka na mimi. Kuja hapa. Hebu kuja hapa, wacha kucheka na mimi.
Hey.
Kuja hapa.
Hii dunia bila mimi hawezi ondoka na sio siri.
Yaani hapana, yaani nikuulize. Unatoka tu kirahisi, si ndio?
Si umeniambia umenifukuza?
Unatoka tu kirahisi, si ndio?
Si umenifukuza?
Ukumbuki hata mtoto wako, si ndio?
Si umenifukuza?
Eh? Ukumbuki mtoto wako, si ndio? Ukumbuki Rosie, si ndio?
Si umenifukuza?
Eh? Hata huwezi fikiria mara mbili kwa sababu unaona pesa inatoka kwa mzee, si ndio? Eh? Unadhani wasichana wangapi hata saizi vile unaongea wasichana wangapi wako naye huko analala nao?
Huh? Alafu natoka tu kirahisi tu navunja tu ndoa yako kirahisi tu hivyo. Huh?
Ni juu ya pesa.
Huh?
Pesa ni kila kitu.
Hata ni juu ya pesa. Si ndio?
Pesa ni kila kitu.
Huh? Yaani hivyo tu alafu unaniambia pesa ni kila kitu.
Pesa ni kila kitu.
Hadi sasa mtoto wako huna naye huruma unamwacha tu hivyo, si ndio? Kwa sababu ya pesa unaenda. Kwa sababu mzee sasa anatoa pesa, si ndio?
Ah ah, si usikize. Umeniambia aje nisiende na mtoto wangu, si ndio? Statement yako umesemaje? Nitoke na nisichukue mtoto wako. Nimefanya hivyo. Nini na mbona unateta?
Yaani hata huwezi kuomba msamaha. Hauwezi hata kujirekebisha. Yaani roho yangu imejifungua na kuacha ukae hapa at least, yani vile nimekasirika hivyo ni tu kukuchangamsha akili at least uone umekosa alafu uniombe msamaha. Yaani huko tu ni kama ulikuwa tumengojea kwenda, si ndio? Is that the way?
Yeah. Yeah.
Is that the way surely?
Kama sikia, kama mtoto wangu atakupea shida, unipe mtoto wangu niende na yeye. Ama kama si hivyo,
Unapeleka mtoto wangu wapi? Hiyo ndio swali.
sinaenda kurentisha nyumba yangu.
Swali ni unapeleka mtoto wangu wapi? Kwa mzee?
Naenda kumpeleka kwa mama yangu.
Eh? Mama yako?
Si ndio?
Sasa mimi hata vitu zingine hata unafanyanga tunaharibika kichwa, hata sielewangi dunia inakuanga aje. Vitu gani ambaye nilioa? Hizi ni nini shwari?
Mulioa Gen Z, mulioa Gen Z, mulioa Gen Z, mulioa Gen Z, eh, Gen Z, mulioa Gen Z.
Acha nikwambie.
Mulioa Gen Z. Sawa.
Acha nikwambie kitu.
Na tuambi yangu.
Wacha tu nikwambie kitu.
Sema.
Hii enzi ambayo tunaishi saa hizi na wanawake kama nyinyi, fadhali mtu akae bila bibi. Fadhali mtu akae kama bila bibi. Umeoza. Umeoza kabisa Mama Rose, umeoza. Umeoza.
Sijaoza.
Umeoza.
Nakwambia nimeoza.
Umeoza.
Nimeoza aje?
Umeoza. Lakini mimba yako inatoa vitu za yellow wewe.
Sija.
Si ni ukweli?
Ah. Hata ujue hata.
Ndio kwa maana imeoza, yani huku wazee, huku wanaume, huku watu, sijui wapi wapi.
Acha nikwambie. Hata umekuja hapa kusema inatoa ya yellow. Wewe hata rundu moja umalizangi.
Hadi raundi moja.
Sekunde moja hivi ushamwaga.
Au raundi moja. Raundi moja.
Ushaimwaga.
Mnaenda kwa wazee huko mnatumia madildo, alafu sasa unakuja hapa.
Huyu anaenda na huyu anaenda round 8.
Mimi niko na nyama, situmii chuma ama dildo.
8 tu. Unafanya tu hivi, unampea back shot vizuri.
Mzee mgani?
Sika wewe.
Wazee wangapi wamekufa kwa lodging?
Hai, wewe hujui kitu, kwenda huko.
Wazee wangapi wamekufa kwa lodging?
Simeniambia niende.
Wazee wangapi huko?
Acha niende kwetu.
Hakuna mahali unaenda. Mtoto tunalea. Sikwambia mtoto atakuwa mkubwa. Ndio safari yake inatokea, lakini huyo mtoto tunalea.
Unalala.
Hakuna, hivyo ndio iko. Utafanya nini?
Si umenifukuza?
Nimekufukuza. Nani amekufukuza?
Si umeniambia nitoke na vitu zangu?
Nani amekufukuza?
Si unio mdomo yako.
Si unataka kulala na mzee? Si unataka kulala na huyo mzee ulete pesa?
Eh? Ehe.
Nimekupea opportunity. Lala na huyo mzee, leta pesa. Sio tumeelewana? Si wewe unataka kuleta?
Na wakati na tu basi na huko unafanya kazi za nyumba.
Si tumeelewana, ni sawa?
Na nimeenda kulala saki story zingine.
Tumeelewana kabisa.
Ash, ni sawa.
Tumeelewana.
Ni sawa.
Umeamua story ulale na mzee na pesa ipatikane, si ndio? Sawa. Nimekupea freedom. Lala na mzee, leta pesa. Lakini ugundue kitu kimoja. Hakuna siku ambaye nitaweka vitu zangu hizi kwa vitu zako. Hakuna. Nimekata hiyo chapter hivyo hivyo.
Sikuwa nazitaka for your information.
Ndio nasema hakuna. Leta pesa vile unataka kuleta, lakini nimekata.
Hata sijui
Nimefunga na kifuli, nimekaza na kamba. Hakuna siku.
hata ukaze na kikomba.
Hakuna.
Mimi sitaki.
Hakuna. Hakuna siku ambaye nitajaribu kufungua hizi niweke hapo.
Na mimi sitaki.
Hakuna.
Na mimi sitaki.
Nimekata kabisa.
Na mimi sitaki.
Hakuna. Wewe tembea na wazee, tembea na wababa, leta pesa.
Nikiwahi kuona naifanya hivi na makasi kasha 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 kasha. Ni sawa?
Ni sawa, si ndio? Tunataka maisha mazuri, utaipata.
Ni sawa.
Utaipata. Na hii maisha jua ni kila mtu, hakunanga stairs.
Thank you my husband. Thank you baby for you. Thank you.
Tembea na huyo mzee.
Wow, thank you. Naona nakupendanga juu ya five.
Tembea na yes.